Wa an Tariqin Almuharibi qal, msimuliaji mwingine Tariq Alharibi anasema, baina ana bisuqin, siku moja mimi nilipokuwa sokoni, soko linaitwa Suqi Dhilmajazi, lipo pale Maka, inaitwa soko la Dhulmajazi. Dhulmajazi ndo jina la hilo soko. Siku moja nilipokuwa sokoni kwenye soko la Dhulmajazi, idha ana bishabin, tahamaki nilikuwa niko mbele ya kijana mmoja. Yani msimuliaji hamjui wakati huo huyo kijana wenyewe ambaye ndo mtume anakusudia. Tahamaki nilikuwa nipo mbele ya kijana mmoja, hadithu sinni, umri wake mdogo. Ina maana umri wake mdogo kuliko huyu msimuliaji, yeye alikuwa akishapata miaka kidogo. Yakulu, kijana huyu alikuwa anasema, si unajua mtume kapewa utume ana miaka 40. Sasa yeye huyu anamwita kijana, uone kwamba msimuliaji umri wake umesonga. Sisi mtu wa miaka 40 hatumwiti kijana. Kwa hiyo huyu msimuliaji bwana anasema alipokuwa sokoni kwenye soko la Dhulmajaz, alisadifiana na kukutana na kijana mmoja. Kwake yeye anasema umri wake kidogo wa chini. Yakulu, huyo kijana alikuwa ana maneno anasema pale sokoni. Wakati huo keshaanza kusema hadharani, sasa anapiga dawa hadharani. Huyo kijana alikuwa anasema, ya ayuhannasu, enyi watu, qulu la ilaha illa Allahu tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Kitu cha kwanza mtume kukilingania, acheni miungu yenu hii ya batil, ibada asifanyiwe yoyote ila Allah. Qulu la ilaha illa Allahu tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Huyo kijana alikuwa anasema hivyo. Wa idha rajulun khalfahu, tahamaki nikamuona mtu mwingine nyuma yake. Huyo kijana nyuma yake yuko mtu, kila anapoenda huyo kijana kusema maneno yake, nyuma yake kuna mtu anamfuatilia. Yarmihi, anamrembea kwa mawe. Msimuliaji kaona hiyo picha sokoni, kuna kijana anawaambia watu, jamani, enyi watu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Lakini kuna nyuma anamfuata, nyuma kuna mtu anamfuata kila anapokwenda, anamrembea kwa mawe. Qad adma saqaihi, huyu kijana nilivyomuona kwa kupigwa pigwa mawe, miguu yake inatiririka damu, yani inatiririka damu mpaka kwenye miundi yake miwili, ikimpata kichwani, mgongoni, wapi. Lakini yeye anaendelea na kazi yake ya dawa, na jamaa anamhujumu huku nyuma, kamrembea mawe mpaka anaonekana sasa huyu kijana damu zinamchiririka. Adma saqaihi wa urqubaihi, miundi yake na miguu yake chini anayovalia viatu yote ilikuwa imeroa damu. Muakhira alqadam, yani huku kwenye nyuma ya visigino huku damu zinamchuruzika. Inawezekana zinatoka mbali, lakini ndo zinachuruzika mpaka huku. Wayaqulu, huyu wa nyuma anayempiga mwenzake mawe anasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, innahu kadhibun, huyu ni muongo, fala tusaddiquhu, msimsadiki. Kijana anawaambia watu semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Nyuma kuna mtu anamrembea kwa mawe na anawaambia wale watu, enyi watu, huyu muongo, msimsadiki, msisikilize maneno yake. Fakultu, huyu msimuliaji anasema, nikastaajabu kuona hili jambo. Kwa hiyo nikauliza, man hadha, huyu kijana mwenye kuhubiri hivi ndo nani? Faqalu, wakaniambia huwa Muhammadun. Ukisikia Muhammadi ndo huyu Muhammad ibn Abdullah. Yazumu annahu nabiyun, kaja na madai yake, anadai yeye ni mtume wa Mungu, katumwa. Kwa hiyo anachosema anafikisha ujumbe aliyotumwa na Mola wake.
Wa hadha ammuhu, na huyu wa nyuma anayemrembea mawe ni ami yake, baba yake mdogo kwa lugha yetu ya Kiswahili. Huyu ami yake yazumu, na yeye anasema annahu kadhibun, huyu mwanangu muongo, msimsikilize. Hadha Muhammadun, huyu anayelingania watu waseme la ilaha illa Allah ni Muhammad. Yazumu annahu nabiyun, wale aliyowauliza na wao wanasema anadai, bila shaka na wao hawajapata cha kushika, anadai yeye ni mtume. Wa hadha ammuhu Abu Lahabin, na huyu wa nyuma anayempiga mawe ni ami yake mwenyewe huyu Abu Lahabi. Yazumu, Abu Lahabi yeye anadai hadha kadhibun, huyu ni muongo. Kwa hiyo hivi ndo visa vilivyopokelewa. Kwa sababu hiyo ndo ikashuka sura kumuahidi moto huyu bwana Abu Lahabi. Na mtu anayeahidiwa moto maana yake huwa Allah mwenyewe anajua huyu hata zikikaa karne 10 hasilimu huyu. Huyu ni mtu kapinda, hanyoki. Kwa hiyo kweli zimeshuka hizi aya zikasomwa kwa keshaambiwa ataingia motoni na hakusilimu mpaka kafa. Kafa kidhalili kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Tabbat yada abi lahabin, yani halakat yada dhalika shaqi, imeangamia mikono miwili ya muovu huyo Abu Lahabi, mikono yake aliyomwonyeshea Mtume au kama hiyo aloitumia kumrembea kwa mawe, imeangamia mikono yake miwili ya Abu Lahabi. Wa khaba wa khasira, na yeye mwenyewe kaenda patupu, kala hasara. Wa dhalla amaluhu, na amali yake alofanya duniani hapa yote kazi bure. Akienda akhera yeye jikoni moja kwa moja, hana cha kupimiwa. Watabba, ameangamia yeye mwenyewe kwa ujumla. Waqad halaka wa khasira, ameangamia na kala hasara kwa ujumla. Al-awwalu duaun, maneno ya mwanzo ni dua, kama ni maapizo hivi. Wathani ikhbarun, hii kauli ya pili ni statement, habari, tunajulishwa tu. Hiyo ya kwanza tabbat yada ni kusema iangamilie mbali, anaapizwa. Hiyo wataba, hiyo ni statement, yani nyinyi muelewe hivyo, huyu mtu ni fungu la kukosa, kishaangamia tayari. Kama yuqalu, kama inavyoweza kusemwa, ahlakahu Allahu, hii itakuwa ndo hiyo maapizo au maangamizo. Tunamuombea mtu Allah huyu amuangamize, ahlakahu Allahu, Allah amuangamize. Waqad halaka, halafu mwisho ukimalizia waqad halaka, hiyo sasa inakuwa ni ikhbar, keshaangamia. Tabbat yada, aangamie. Watabba, na kwa kweli keshaangamia. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, attababu huwa alkhasaru. Attababu maana yake huwa alkhasaru, hiyo ni hasara. Na hasara ni kama mtu kamiliki mali nyingi na akashuhudiwa na waliomshuhudia jamaa anazo, lakini ukasikia kafilisika. Kwa hiyo rasilimali imekwenda, mtaji umepotea. Kama alikuwa na project write up haitekelezeki kwa sababu jamaa kapata hasara, kapata hasara. Kwa hiyo hiyo ndo atababu. Mtu alikuwa ana mengi tu ya kumfaulisha huko mbele, lakini anaambiwa yote yamekuwa out of use, valueless, hayana maana. Kwa hiyo hasara hii almufdhi ila alhalaki, inampelekea aliyepata hasara aangamie.
Kuna watu wengi huwa wanaanza na maisha mazuri, ukawaona na mikogo yao njiani, lakini ukasikia yule bwana kafilisika mpaka akaingia na uchizi, akili kabisa ikamtoka, au akapata magonjwa mabaya, presha, sukari, chumvi na kila kitu vikapandiana pamoja, matokeo ya kula kwake hasara. Kwa hiyo na huyo ambaye anapata hasara hii atabab, maana yake ni ishara inampeleka kubaya, ataangamia mwisho wake. Walmuradu min alyadi sahibuha, mradi wa kutajwa mkono au mikono haikusudiwi mikono pekee kwamba ndo itakayoangamia, anamaanishwa mwenyewe mwenye hiyo mikono. Kapewa mikono kaitumia vibaya, kwa hiyo matumizi mabaya ya mikono yake yamempelekea mwenye mikono hiyo kuangamia. Kwa hiyo mwenye mikono hii ameangamia. Ala adati larabi, hii ni katika ada ya Waarabu, Kiarabu kiko hivyo. Fi tabiri bibadhi shei, wanaweza wakazungumza kauli Waarabu kwa kuabiria sehemu ya kitu. Inatolewa ibara sentence ikataja sehemu ya kitu, an kullihi wa jamiihi, ikawakilisha kitu chenyewe chote kwa ujumla. Ni utamaduni wa lugha ya Kiarabu huko hivyo. Kwa hiyo kutajwa mikono usiseme ataadhibiwa mikono yake tu, mwenyewe atabaki in peace, hakuna, kaangamia. Wa Abu Lahabi, na huyo Abu Lahabi huwa Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, jina lake anaitwa Abdul Uzza mtoto wa Abdul Muttalib, kama ambavyo Mtume anaitwa Muhammad bin Abdillahi ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo Abdullahi na Abdul Uzza watoto wa Abdul Muttalib. Amu Nabii sallallahu alayhi wasallam, huyu ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa mraatuhu al-Aura, na mke wake huyu Abu Lahabi anaitwa Ummu Jamil. Jina la mkewe linaitwa Ummu Jamil, mke wake mpenzi. Huyu Ummu Jamil ni ukhtu Abi Sufiani, ni ndugu yake Abu Sufiani. Abu Sufiani naye mwenyewe amepigana vita na Mtume kwa muda wa miaka 20. Hivyo vita vya Badri, vya Khandaki, vita vya Uhdi, jamadari mkuu vyote alikuwa Abu Sufiani. Kwa hiyo Ummu Jamil ni ndugu wa Abu Sufiani, na Abu Sufiani kwa nasabu na Mtume ni ndugu. Mtume alikuwa anamwita kaka Abu Sufiani kwa ule uvyawa wao. Kwa hiyo wote ni ndugu zake, ni Makureshi. Lakini habari ya utume ilipokuja Maka kwa Mkureshi mwenzao, ugomvi ulianza pale pale ndani ya familia. Wengine wanakubali, wengine wanakataa. Vita vilikuwa sio vya kitoto. Waqad kana kila minhuma waqad kana kullu minhuma shadidul adawa li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hawa Abu Sufiani na familia yake na Abu Lahabi na familia yake wote walikuwa ni maadui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma sami'at imra'atuhu, kama tulivyosoma hii sura ilishuka kwenye lile tukio. Mtume kawakusanya ndugu zake wa matumbo yote ya Kikureshi akawapa message. Likatokea la kutokea la Abu Jahali, la Abu Lahabi, ikashuka hii sura ikasomwa pale pale mbele za watu kwamba huyu jamaa keshaangamia. Aliposikia mkewe habari hii, inaonyesha hakuwepo pahala kwenye tukio, lakini habari zilipomfika, mumeo kafanya kituko kadha kadha kadha, na Muhammad kaletewa na Mungu wake maneno kadha kadha kadha. Aliposikia ma unzila fi zawjiha wa fiha, maneno yaliyoteremshwa kumuhusu mumewe na yeye akatajwa, sina hapa akatajwa wa mratu, akenda akaambiwa bwana na wewe umo. Muhammad kasema maneno yake, wewe na mumeo mmo kwenye adhabu. Sasa aliposikia Atat Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na yeye kafunga safari alikokuweko akamfuata mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa jalisun fil masjid, kamkuta mtume, ile operation imeisha, mtume kakaa kwenye Alkaaba pale msikitini, inda Alkaaba, kwenye Alkaaba, kwenye msikiti mtukufu. Wa maahu Abu Bakrin radhiyallahu anhu, mtume alikuwa kakaa na sahibu wake wa siku nyingi Abu Bakari Siddiqi, wamekaa tu kikawaida hapo, hakuna mawaidha wala chochote, kakaa mtume na Abu Bakar. Sasa huyo mama huko katoka yumoto, kasikia na yeye katajwa. Sasa kaja anamtafuta huyo mtume aliyemtaja kuwa yeye ataingia motoni, amshughulikie, amuonyeshe. Wa fi yadiha fahrun, mkononi mwake alikuwa kashika jiwe. Yani katoka huko kwake alikotoka mwanamke huyo Ummu Jamil, kachukua jiwe mkononi, anamtafuta Muhammad yuko wapi, amtwange kwa jiwe hilo. Yani fahrun qit'atun min alhijara, pande la jiwe kashika mkononi, anamtafuta mtume. Falamma danat min arrasuli sallallahu alayhi wasallam, Ummu Jamil aliposogea pale karibu na alipo mtume sallallahu alayhi wasallam, ndo pale pale maana yake bila shaka kauliza yuko wapi sasa hivi? Kaambiwa tumemwacha hapo kwenye Alkaaba, ukenda hapo bila shaka utamkuta. Kaja mpaka pale, alipofika karibu ya mtume sallallahu alayhi wasallam, akhadha Allahu basaraha anhu, Allah alimuondolea uwezo wa kuona, kumuona mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani akhadha Allahu basaraha ani rasuli sallallahu alayhi wasallam, Allah kamfanya asimuone yule mtume tu, vitu vingine vyote anaona kama kawaida, na kwa Allah hilo sio kubwa. Kamfanya yule mtume hamuoni kama hayupo vile. Falam tara illa Abubakri, kwa hiyo alipofika pale hakuona zaidi ya Abubakar, kamuona Abubakar yuko peke yake tu mwenyewe. Kaja mpaka pale na hasira zake, anamtafuta huyu Muhammad yuko wapi, hakumuona, kamuona Abubakar tu. Faqalat Ummu Jamili akasema kumwambia Abubakar, ya Abubakar, we Abubakar, balaghani anna sahibaka yahjuni, nimesikia huyo rafiki yako kantukana. Maana matusi yako ya aina nyingi, hata hilo kwake yeye kaona matusi. Nimesikia huyo rafiki yako kanitukana wakati sipo. Fa wallahi, ninakuapia wallahi. Hawamtambui Allah lakini wanajua yupo. Wanajua kujua na kutambua ni vitu viwili tofauti. Hawamtambui lakini wanamjua yupo. Akasema fa wallahi, anamwambia Abubakari, ninakuapia kwa jina la Allah, lau wajadtuhu, ningemkuta leo Muhammad hapa, la darabtu bihadha alhajari fiha, la darabtu bihadha alhajari fihi au fahu, ningelimpiga kinywa chake kwa jiwe hili mpaka nikatoa meno yote. Salama yake sikumkuta. Sasa Abubakari kabaki kashangaa lakini hakuongeza neno. Anamshangaa huyu mwanamke kapata ugonjwa wa akili au. Thumma anshadat qawla, thumma anshadat fayaqulu au fataqulu. Halafu huyu mwanamke alipokusha kusema na Abubakar akatoa nashidi yake fupi hivi, vijibetibeti vya kishairi, akasema kama hivi: mudhammaman asainahu wa amruhu abaina wa dinuhu khalaina. Mudhammaman ni tusi, huyu mpumbavu asiyekuwa na akili huyu, asainahu, sisi hatumkubali, tunamwasi. Wa amruhu abainahu, hili jambo lake analolitangaza sisi tunalikataa mpaka mwisho, tutapinga mpaka mwisho, dini hii hatuitaki. Wa dinuhu khalainahu, na dini yake sisi tunaichukia. Yani hii misheni yake hii sisi tunaikataa, Dini yake anayoitangaza sisi tunaichukia, hatuipendi, na yeye mwenyewe huyu ni mshenzi tu. Huyo kwa vijibu akaondoka. Kaja kumkusudia Mtume, lakini hakumuona. Kamuona Abubakari. Alipomuona Abubakari akampa ujumbe, meseji yake, alafu akasema maneno hayo na akaondoka. Thumma nsarafat, akaondoka yule mwanamke akaenda zake. Faqala Abubakarin, Abubakari akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ama taraha raatka, hivi ndo kweli hakukuona hapa? Yani ndo wamekaa hivi na hivi. Ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ama taraha raatka, hivi unahisi ndo hakukuona hapa? Qala, Mtume akasema, ma raatni, yule hakuniona. Hakuniona kweli hasa. Kad akhadha Allahu basaraha anni, Allah ameondoa uwezo wake wa kuniona mimi tu alikuwa hanioni, lakini macho yake yako mazima, anaona vitu vingine kama kawaida, lakini kwa kweli hakuniona yule, kweli hakuniona. Hiyo ndo habari ilivyokuwa. Wakanat Quraishun, na walikuwa Makureishi, yasubuna rasula, wanamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallama, wayakuluna, wanamwita mudhammaman, yani ni mtu mshenzi wa kulaumiwa mpaka mwisho. Badala Muhammad, badala ya kumwita jina lake Muhammad wanamwita Mudhammama. Ilikuwa ni jina la kiutani au la kimatusi kwa mtu unayemdharau, walikuwa wamempa jina hilo. Kwa hiyo alivyokuja pale akalitumia mbele ya mwenyewe, lakini ndo kaona hayupo, kaona kama hayupo, akasema maneno yake. Wakana yaqulu salawatullahi alayhi, na Mtume alikuwa anasema naye mwenyewe, ala taajabuna kaifa sarafa Allahu anni adha Quraish, nyinyi watu hamustaajabu jinsi Allah alivyonikinga na shari za Makureishi. Yasubuna wayahjuna, walikuwa wananitukana, wananiumbua, wananiita jina mudhammaman wa ana Muhammad, wananiita mi Mudhammam na jina langu Muhammad. Hamshangai, Allah kanihifadhi na shari zao. Yani wamemshambulia kwa maneno na vitendo, mawe wamempiga, matusi wamemtukana, kazi yake wameitia vikwazo, wamefanya kila aina ya mbinu. Wafuasi wake wamewatesa, wengine wamewaua, mradi wapinge kazi aliyokuja nayo hapa kwetu, haipokelewi, hatuikubali. Kwa hiyo dini ilianza hivyo. Mazingira yenyewe yalikuwa magumu,